Mtu hajawahi enda shule anajiita engineer. Na mnajua nazungumza juu ya nani? Marafiki zao wengine wako hapa. Wewe ni engineer mgani bwana? Maengineer ndio hawa wameenda wamesoma, hawezi kupata kazi. What sort of society have we built? A society where there is no meritocracy. Ati kama haujui mtu hatuwezi kupewa kazi. Nimesikia mwingine akisema hapa ati sijui niseme nini, nani apewe nini. Si apewe tu kama anafaa apewe. Kwa nini lazima niseme? Yaani mpaka niimbe hiyo lugha mnataka niimbe ndio baba yangu huyu apewe promotion kwa ministry? Hiyo sifanyi. Hey, we need to build a system of meritocracy. If somebody deserves something, it doesn't matter what their name is or who has called who. It doesn't matter. So those of us, mkiona wengine tunaongea hivi, mwalimu amekuwa hapa anasema niliwatetea wakapata pesa yao. Hii serikali hii yenye iko hii ya Ruto inatufanyisha sisi kazi ngumu sana. Kila siku nikiamka kuna watu ya kupigania.
Wakenya, mmesikiza nyinyi wenyewe kwa wenyewe. Mmesikiza viongozi wako na pesa, hajasomea chochote, hajasomea chochote, anaenda kununua certificate, anaenda kununua masomo, yaani ananunua mpaka graduation, ananunua mpaka kugraduate. Ananunua mpaka kugraduate, yaani hiyo siku ya graduation anaenda kununua avalishwe zile magwanda za graduation. Hey, Wakenya tuko na shida. Kama hawa ndio viongozi tunaendelea nao Wakenya, hii mambo ya Singapore X, mambo ya Singapore X, usidanganywe na mtu na mambo ya Singapore. Singapore inaweza kuwa kama mtu anaenda kukaa kwa class, ukae kwa class kama vile 844 ya kitambo, ukae kwa class 3 good years pre-primary, 8 good years primary, 4 good years secondary O level, alafu 1 year vile unataka tertiary unaweza chukua 1 year, 2 years, 3 years, 4 years, 7 years. Lakini hii ya Oscar Sudi hii hatujui alienda shule gani. Though ako na pesa, sijakataa. Oscar Sudi ako na pesa, lakini ni picha mbaya, picha mbaya, ni picha mbaya kwa jamii, picha mbaya kwa Kenya.